Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Kuna. Siku ya leo ni siku ambayo Bwana ameweza kutupatia na tutaweza kufurahia ndani yake na tutaweza hata kusikia kutoka kwake. Ambia jirani yako, tega masikio usikie. Haleluya. Afadhali akisikia atajua jinsi atakaa. Kuna mambo kadha wa kadha kama sisi wa Kristo tunafaa kujua na tunafaa kufahamu. Mwathani arogocwo. Kuna mambo ambapo sisi wa Kristo tunafaa kufahamu na kujua ili tujue vile tutaweza kukaa na kutumikia Mungu aliye hai. Maana tukijua, kila mtu atajua njia yenye ataweza kufuata. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuingia kwa neno la Bwana tu kwa upesi. Kwa upesi. Nataka tuingie katika kitabu cha Timotheo wa pili. Nataka Dennis atusomee Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1. 2 Timothy chapter 1. Anzia hapo. Basi wewe Timotheo wa pili chapter 1 kuanzia 1.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu.
Hebu turudi Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ndio inasema aje? Basi wewe mwanangu. Chini hiyo?
Timotheo wa pili 2 kuanzia 1.
Sorry. Timotheo wa pili, sorry, si kusema mbili. Sorry, Timotheo wa pili 2.
Kuanzia.
2 Timothy chapter 2 and verse 1. Sorry.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Na usikilize vizuri tafadhali.
2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Ngoja ukifikisha sasa moja unangojea. Bwana asifiwe sana. Ni nani anaambiwa hivyo? Ni Timotheo. Anaambiwa na nani? Na Paulo. Yale maneno yote umefundishwa, yale maneno yote umesikia. Amen. Iweke mahali ili ufanye nini? Ufanye nini? Uweze kufundisha. Sababu umefundishwa, uitie mahali na wewe utakuja kufundisha. Ni mtu akipewa mawaidha, kama vile nasimamaga hapa na hubiri, unafaa kushika na kufuata vile ninasema. Kwa sababu gani? Na wewe siku moja utakuwa ukisema mahali. Hautakaa miaka yote hii kanisa. Kuna siku itafika na wewe utaenda taifa ingine ama kijiji kingine, na wewe ufundishe vile nafundisha. Ikiwa husikilizagi, ikiwa hutaki kufuata, utaenda kusema nini? Endelea.
3. Ushiriki taabu pamoja nami
Shiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama, sikia, kama askari mwema wa askari anasikilizaga mafundisho.
Kristo Yesu.
Akiambiwa asimame anasimama, akiambiwa quickly march atafanya hivyo, akiambiwa asonge mbele anasonga. Mtu ambaye anataka kuwa askari ni lazima afuate vile mkubwa anasema, kwa sababu asiposikiliza hatakuwa askari mwema. Endelea.
4. Hakuna apigaye vita Ajitiae katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari.
Atea yeyote anafanya nini? Amekubali kuwa askari mwema, hawezi kujishughulika na shughuli zingine za mataifa. Mko jaokalia. Haleluya. Unafaa kuniangalia nikiongea ili ushike. Blackboard iko hapa. Haleluya. Usiposikiliza, usiposhikana na watu wa mataifa, ile roho utakuwa nayo si ya kuwa askari, ni ya kuwa mataifa. Hivyo basi ni kama kusema mguu mmoja iko kwa mataifa na mguu mwingine unataka kuwa nini? Mnanijibu tu. Mguu mmoja unataka kuwa nini? Askari. Na mguu mmoja unataka kuwa wapi? Wa mataifa kwa dunia. Sasa utakuwa na experience kweli ya kuwa askari? Ni lazima umakinike. Kama ni askari, fuata mafunzo ya mkubwa ili uelewe na ufahamu. Hapana shika kuwa na nia mbili. Kuna mtu mmoja alisema kwamba fisi ilikufa ikapasuka mguu. Kwa sababu gani? Inasikia harufu ya nyama, inafika mahali inakuta hii ni barabara na hii ni barabara. Inataka kwenda, nikipitia pande hii labda nitakuta hakuna nyama. Nikipitia pande nyingine nitakuta hakuna nyama. Nitafanya aje? Hii miguu mbili ya pande hii, ya pande hii nipitie hapa niende, na hii miguu mbili pitia wapi? Ikifika pale ikapasuka mara ngapi? Haleluya. Sasa tunafaa kuelewa ya kwamba tumeitwa na Mungu na mwitomo, tuwe askari wa Kristo. Mtu akiwa askari lazima afundishwe kuvaa kofia, lazima afundishwe kuvaa uniform, na kiatu si ile alikuwa nafaa, ni kubwa inafika mpaka hapa, tena ni mzito. Amen. Lazima afundishwe kubeba bunduki na ni mzito. Lazima afundishwe kukimbia nayo na kuwa na mshipi kubwa ambaye wewe hukuwa nayo mbeleni. Askari ni lazima akubali. Wewe sema tesifagi. Wewe sema siwezi kimbia na mzigo, siniweke. Unakimbia ukiwa na marisasi umeweka huko na maguruneti na unakuwa na bunduki na ina ya kilo mingi, sijui ni ngapi, labda siku moja tutauliza Baba John. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu anaitwa nani? Askari ambaye anataka kuwa askari mwe. Haya, endelea.
5. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Wacha turudie. Ati inasema aje? Na hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Hata mtu akimbie, hata uonekane wewe umekimbia sana, kama hukushinda halali. We hamwe andũ a Ngai, twi hamwe. Kama hukushinda vile inafaa, sababu iwekwe, mtasuguka hapa mwende hivi. Tukikuta ya kwamba ulikuwa umemeza kadawa ya kuzuia usishoke, tukikuta umekatia shortcut pande hii ili ushinde, hautapewa taji. Mwathani arogocwo. Ni lazima ushinde halali, na halali kumaanisha kwamba vile inafaa. Hata Wakristo tunasemaga tumeokoka na tunaenda mbinguni, lakini tabia zetu zingine unakuta si nzuri, lakini ushuhuda tunatoa mrefu na tunavaa vizuri kama Wakristo na tunatembea kama Wakristo, lakini malaika akikuja kupima gauge ya wokovu ulio nayo, labda anaweza kuniweka X. Kwa sababu gani? Sijakuwa na wokovu katika njia za halali. Ninafaa kuwa katika njia nzuri halali, ili nisitolewe marks katika ufalme wa Mungu, ili wakati majina itaitanwa jina yangu haitawekwa X. Uliza jirani yako, unasikiliza bado? Namba 6.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi.
Ya
Yampasa mkulima
yampasa mkulima
mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Atia mkulima Ati yapasa mkulima mwenye taabu ya kazi. Hakuna mtu anafaa kukula jasho ya wenyewe. Kula jasho yako. Haleluya. Unafaa kukula jasho yako. Ile kitu hujapanda hufai kukula, hufai kuitumia. Haleluya. Haleluya. Chochote hujapanda wacha kwenda kuvuna, maana utawekwa X. Ile kitu umegharimia unafaa kuikula hiyo, unafaa kuitumia hiyo. For example, hii nguo ni mimi nilinunua. Nilinunua na mke wangu hii suti. Na maana alinipeleka dukani akasema chagua yenye unataka. Nikavaa hii akasema iko sawa. Nikachagua ingine, nikachagua akasema hapana, enda na hii. Sasa ninafaa kusikia vizuri na yeye anasikia vizuri, maana ni kitu tumekubaliana na nimekubali. Bwana asifiwe sana. No kindu utaramenya kuria kiumite. Maneno yenye hujui ilisemwa wapi, na wewe unaweka tiki. Unaweka tiki. Wachana nayo. Itakuingiza kwa shida. Askari anakuwa mwaminifu. Askari anakuwa mtu ambaye anajua sheria za uaskari. Mkristo anafaa kujua sheria za Mkristo ni gani na gani. Si kufanya kitu maana kinafanywa na wengine. Si kuongea maana wengine wanaongea. Si kuenda kwa sababu wengine wanaenda. Lakini ni kufanya vile inafaa kama askari. Nikiambiwa about time, na about time pade ama ni pade. Hallelujah. Praise the Lord. Nikiambiwa atis, nafanya atis. Nikiambiwa attention, kama ni suruti ya waguro ni gani ni hii? Ama ni Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kikristo pia kuna sheria zake ambaye ninafaa kufuata, ambaye ninafaa kusimama, na kuna katiba. Hallelujah. Katiba ya Kristo iko. Na ni hii Biblia. Kama una Biblia inua kidogo. Inua hiyo Biblia umeshika. Hiyo ndio katiba. Inua tu vizuri. Kwani unainua kama hutaki ionekane ama ime. Hiyo ndio nini? Katiba. Wengine wamebeba na simu. Soma hapo usikie. Mkristo anafaa kuwa namna gani? Ni nini umekatazwa kufanya? Ni nini umekubaliwa kufanya? Marks zitakuja ukifanya nini na nini? Haleluya. Inaendelea inasemaje?
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema,
Yafahamu sana hayo nisemayo,
yafahamu sana hayo nisemayo.
kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
We, akili zinapeanwa kwa yoyote amekuwa mwaminifu na kumakinika, kusikiliza vizuri na kufuata vizuri. Mtu anaweza sema ninahubiri tu. Huko kwa darasa, tafadhali. Darasa la Mungu. Jipe max ukitoka hapa. Umesikia. Saizi temptation meter ikipimwa utapata max ngapi? Katika kihonokomita utakuwa na max ngapi? Haleluya. Nitakuwa na ngapi? Ama nitakuwa mtu wa kwenda na watu? Mara nyingi nasemaga, sijui kama kuna mtu anasemaga nimerudia sana. Wakati kulikuwa na corona, nilijua hamwezi kuja. Na maana nilitaka marks zangu zipite. That's why saizi niko kwa media. Kienda kwa YouTube utanikuta, Facebook iko huko hapo. Nikihubiria mamilioni ya watu. Kwa sababu gani? Nilipita mtihani pale. Nilikuwa nakuja nakata tikiti yangu nakuja hapa. Kabla akina Mama Luse Na kina Dennis wafike. Nilikuwa naweka kasimu yangu hapa. Ninahubiri na hiyo kasimu. Haleluya. Na siku moja nitakaweka hapo mkaone vizuri. Ninahubiria simu hapa. Saa hiyo max zinakuja 85%, 90%, 75. Every day nikikuja max zinakuja nikuwe askari mwema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vyema kuwa askari. Wewe ambao unatamani kuwa askari mwema wa Kristo, fuata sheria za Kristo ili uweze kupata kujua endaga atia, anatakaga nini. Ukiingia kwa hoteli mara moja, ni lazima ujue huko utakuta nini? Chai iko, labda juice, utakuta chakula, utakuta. Lakini huwezi enda kwa hoteli uexpect utakuta viatu huko na majaketi. Gumu. Ukiingia kwa hoteli utakuta chakula. Ukiingia kwa bushere hautakuta miji, utakuta nyama na panga ya kukata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kanisani utakuta Wakristo, nao ndio wanaambiwa ni askari wema ambao wanafaa wakija hapa wanasikia mashauri na kufundishwa ili waelewe vile wataenda, maana kuna siku itafika vile nilikuwa ninakaa chini na mimi chini ya wachungaji wengine ambayo waliweza kunilea nikiwa kijana mdogo, nikaendelea nikawa kijana mkubwa, nikaoa nikiwa pale. Haleluya! Nikifundishagwa kila wakati na ninajaribu kufanya vile ninaambiwa. Nikiambiwa ni wakati wa ushuhuda, ninasimama ninatoa, hata kama nakosolewa sikasiriki. Kwa sababu gani? Ninataka kuwa askari mwema. That's why I can stand before you bila kuogopa, maana nilifundishwa macho inafaa kuangalia namna gani. Maana hakuna askari anaambiagwa angalia chini mkubwa akikuja. Askari anafundishwa macho yake inatolewa aibu ili aweze kuangalia adui na kuambia adui ya kwamba kuja hapa, ulikuwa unaenda wapi na unatoka wapi, unachanganywa. Saa ile unaona askari anasema hebu kuja hapa, unaitwa nani? Na kabla hujajibu anakuuliza umetoka wapi na unaenda wapi, hebu kaa chini, toa viatu haraka. Yani huna time ya kuelezea, unakuwa arrested. Hivyo ndivyo inakaa kuwa askari mwema wa Kikristo. Haleluya! Una arrest mapepo, una arrest shaitani na unamwambia uko chini ya miguu. Lakini kama usikilizaji, utatoa hiyo authority wapi? Utatoa hiyo mawaidha wapi? Hiyo katiba utaisoma wapi? Ya kwamba vile unaweza kuarrest mapepo, vile unaweza kuarrest shetani na kumwambia you are under arrest. Na wewe Biblia inasema uko chini ya miguu yangu na unamkanyaga. Lakini kama kazi yako mguu mmoja iko kwa watu, ingine iko kwa, sisemi utoe kwa watu, tuko duniani, sikatai, nafikiri nanenea watu ambao ni grown up kiasi. Ni kwamba yale mambo ya dunia nisije nikachanganya na ya Kikristo, sababu nitafutwa na OCS wangu. OCS ama OCPD atanifuta kazi, ama Minister of Security ataniambia nirudishe maguo, sababu mimi si askari mwema wa Mungu. Shindwa kusimama na kusimamia wokovu na kufuata katiba na kutii katiba ambayo imewekwa na Mungu ya Biblia. Ninafaa kufanya nini na nini? Na saa hiyo nasemaga, Bwana unisaidie. Saa ile umeokoka ndio natoa kiapo. Haleluya. Askari mwema. Ambia jirani yako askari mwema. Na mwambie sikilize yako kwa darasa tafadhali. Na hiyo ingine shida hapa tukisema Bwana asifiwe, nimeokoka naenda mbinguni. Ai, ni kusema unasema ama imeingia ndani? Tabia ni hizo kweli? Haya.
Endelea tuseme.
8 inasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
8 inasemaje? Ehe. Unasikia? Ile injili ilikuweko ya Paulo, vile alikuwa anasema, anaambia Timotheo ati afanye nini? Rudia. Kumbuka.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
Ehe. Ehe. Yaani ukianza kuona Yesu pale msalabani, hautacheza cheza na wokovu. Ukiona Yesu pale akisema yote imeisha kwa ajili yako, hautacheza cheza na wokovu. Aidha uko peke yako ama uko na watu wengine, hautacheza na wokovu. Kisemekana tunaenda injili, utakuwa wa kwanza kufika pale. Hautaenda nyumbani, hautaenda kazi. Ukisikia tunaenda mkesha, hautasema hapana, mimi naogopaga kulala keshani. Tukisema tuna maombi, kama kwa sababu wewe ni askari na OCS amesema ama OCPD wa Kikristo amesema ni wakati wa maombi, na maana ulisema utatii katiba ya mbinguni ambayo ni Biblia, na ukasema utafuata sheria zote, na ukasema Mwenyezi Mungu unisaidie, ni lazima ufanye. Usipofanya unakuwa disqualified, na siku nyingine utakuja kunyang'anywa mavazi. Tabia uweke hapa na kamuti na kirauni, uvae skati yako ama rongi yako nyeusi ama ya papo, uende nyumbani bila kuwa askari. Kwa sababu gani? Tunaweka msaha katika kazi ya askari wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mbele inasema
9 inasema,
9 inasema
nami katika hiyo
nami katika hiyo
nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi.
ehe, we unasikia ni uraigua? Yani na yeye anasema mimi nimeteswa mpaka kufungwa. Leo hii mtu anaitwa wewe ni bure sana. Ndigũcoka kanitha ũcio rĩngĩ. Manjirĩte bure ũkerora. Mimi niĩ ndĩ bure, mimi ni bure. Nasema hautarudi kanisani. Je, wewe ni askari kweli ama wewe ni mtu tu wa dunia? Kule tulisema wa ulimwengu. Askari anasemaga forward ever, backward. Lakini saa ile unasema sitafanya, nindahĩngĩka. Ũraheria u? Nĩ kĩraũni ũgũtunywo gĩa kĩroho. Ũtinde ũkĩruta ũira ũkũ na ndũrĩ na kĩndũ thĩinĩ. Utanyang'anywa mpaka ile kamuti, mpaka ile, mpaka sweta, mpaka kiatu, ile buti ya kiroho, ile ya injili utanyang'anywa na ile mshipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu Paulo anasema hata niliweza hata kufungwa na nikateseka kwa ajili ya injili. Na sisi tunasemaga aje? Ah, niĩ ndingĩkwo ũguo, mimi siwezi fanywa hivyo. Sasa ile unafanya hivyo, ripoti inapelekagwa na malaika, amesema yeye hataki hiyo kazi ya uaskari. Unapewa nafasi nyingine ionekane kama ulikuwa umesema kweli ama hapana. Unajua wananifanya madharau mimi, nyinyi wacha nikae chini kwanza. Hiyo ni kumaanisha umerudisha nini? Uniform kwanza. Na ujue ukirudi ili upewe uniform lazima urudi kigajo. Lazima uende kwa training tena. Nina askari rafiki yangu sana, naitagwa Beth. Yeye ni corporal. Anajua mimi ni baba yake ya kiroho. Juzi alinipigia akasema nimerudi huko ninafundishwa. Nikitoka nitakuja uniombee tena. Nikamuuliza sasa utatoka ukiwa nini? Sitakwambia kwanza pastor. Siku ya kupass out, siku hawa hawafanyai pass out, hawa hawakuja kufanya nini? Wanaenda kwa mtihani wanafanya. Siku ya kufanya nini ataniita ataniambia. Yaani ukienda tu kafogoro kidogo kiroho, hata kiaskari kwanza unawekwa kando, unapewa nini? Punishment. Kuna askari mwingine mwanajeshi KDF is my friend, ni kijana anakuja kunisalimia. Aliniambia alikuwa amevuja mtu mkono.
Akatolewa. Sasa amerudishwa. Amekaa miezi 6. Sasa ako na miezi 3 tangu aanze kufanya kazi. Hata kiroho inakuwaga hivyo. Unaweza furahia kusikia vile anatoa ushuhuda ya wengine. Na hata sisi wa Kristo ni hivyo tunafanyaga. Unaweza ona mtu alikuwa mzuri, akikuja hapa, nataka tufanye kazi yangu. Aikaikara hanini ahĩngwo kama unathi agĩikara gĩtĩ gĩa gatatũ, gĩa kana, ne ya tano, dakika ya mwisho namkuta pale. Dakika hiyo ingine hata kuja. Hiyo ingine atakuja baadaye aanze kusema hamtafutagi watu. Ni askari amekuwa amejeruhiwa. Na akijeruhiwa ni hivyo anafanyaga. Anaenda akirudi nyuma pole pole. Mnaona ako tu niko na Yesu tu, anaenda hivyo. Dakika ya mwisho anakaa chini. Dakika ya tatu anafuelia. Akiulizwa ulienda wapi? Nyinyi hamtafutagi watu. Huyo ni askari. Na kama nataka kurudia kazi ya askari, haleluya, hufai kuita watu wa jamii, hufai kuita marafiki, unafaa kurudi mwenyewe kwa mkubwa akupe punishment, kisha afanye nini? Akurudishie uniform na mshahara irudi. Pigia Bwana Yesu makofi. Lakini ukirudisha uniform na ukiwasha kazi ya askari, hata mshahara inako. Uliza jirani yako, ni kweli? Sasa ukiona mtu akilalamika kwa sababu ya biashara, hata sasa hivi nahubiri hivyo, wengine wako biasharani na ni sadi. Na Mungu alisema tutilie sana siku ya Sabato ni ya Mungu. Ujue hiyo ni askari amefanya nini? Huyo ni askari amefanya nini? Thoko gikoragwo kuo sadi. Sasa soko na Mungu tutatii nani? Nikiuria, uliza jirani yako. Soko sababu ni ya sadi na Mungu ndiye alisema ni siku yake hii ya Sabato. Ni nani tutatii? Ni soko? Uliza jirani yako atakujibu. Mimi sitaki unijibu. Uliza jirani yako atajibu nani? Haleluya. Askari ambaye anataka kukaa akiwa askari mwema, saa zote analala bunduki ikiwa hapa, analala uniform ikiwa wapi? Mnashika? Angalia gani hata kwa nini siku hizi tunaonyesha mambo yao, hata kama hatuendagi huko kwa baraka, tunaonyeshwa kwa masimu na internet. Unaona askari amelala na bunduki ameilalia tu hivi, ili ikichukuliwa atajua. Sisi hatutakagi hivyo, Wakristo hawatakagi hivyo. Ni kuokoka saa ile kuna shida, saa ile hakuna shida. Murauga atia kuu kanitha-inĩ, murauga atia? Ĩ mwahunjĩirio. Wacha huyo mtu atagojeke, wacha huyu mtu apate shida. Masimu, Baba Susan, nina shida, ambia pastor aniombee. Oi, kazi imeharibika, ambia. Sababu saa ile amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekwasika tu nifanyie hivi. Praise the Lord. Saa ile askari ameumia, inajulikanaga mpaka na mkubwa. Huyu tumempea leave, amevunjika nini? Mguu akiwa kazini. Hiyo ingine inasema nini, Dennis?
10 inasema, kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele.
We, unasikia? Yeye anasikia kuendelea na kuvumilia yote ili wale watakuja nyuma, haleluya, hawatasumbuka hivyo, watakuwa wameelewa, ataweza kuhubiria watu wengi. Yeye apitie mateso kwa sababu ya wengi. Tuyamo andũ a Ngai, utoe mali yako kwa sababu ya Injili ili wengine wamjue Kristo. Uombe maombi ya kujifunga bila kuambiwa na mtu, ili watu wengine waguzwe wamjue nani? Alipitia mateso. Sisi ni lini tutakubali kuingia kwa mateso? Ama tunataka kukaa tu vizuri, kukula, kukunywa, kutojali, kustarehe? Hata mtu akiambiwa atuombee, naanza kutoa mieo. Baba, kwa mwanao Yesu Kristo, hakuna maombi.
Inaondoka. Kama mtu mwingine tulikuwa tunaambiwa kitambo mahali pengine alienda akaanza kuomba. Wakati alianza kuomba kuhubiri, si kuomba, kuhubiri. Tairi amehubiri, kaanza kusema mundu ahutite kiroho ni mũru mũno ina wa Shiru. Si kweli? Bwana asifiwe. Dada mwingine nyuma, Bwana asifiwe. Mtu kama kiroho hakuna. Pe kazi ya kiroho mnasubuana bure. Utaelewa tu, utaelewa tu, lazima, si lazima uambiwe. Kaanza kusema mkikumbuka wale vijana watu walikuwa tatu walichomeka, walichomeka chomo na mfalme sababu ya Injili. Wa vijana watatu walikuwa naitwa, mwingine hapa kando akasema Shadraka, Meshaki na akasema malizia wewe hapa, malizia. Mzee akakaa chini, sababu hako ndani ya askari anakaaga tayari. Ukiambiwa simama tuombe, si kwanza kusema kai, simwambie mwingine, kwani wewe si askari? Simama tuongoze kwa ibada. Ikinya mundu ali hali ilio, simama tupe neno ya kuvugua. O, hata ukishindwa si usome John 3:16. Askari anakaaga tayari, bunduki ikiwa wapi? Hapa. Kwa sababu adui anaweza kuja ene. Nyingine nasema
Neno 11 ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia.
ehe, endelea tu.
12 Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, na kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Ni lazima zote, kila mtu ataweza kusimama vizuri. Iyo ũrũgame wega ta njamba ya wĩtĩkio. Usimame vizuri kama nini? Kama shujaa ya imani, ili na wewe wengine wakuangalie vile unakaa, wakuangalie vile una behave, wakuangalie vile unakuaga, wakuangalie ili na wao watakuwa kama wewe. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wangapi wamekata kauli mpaka mahali tumefika sasa? Hebu nione wale wamekata kuwa askari kabisa. Ukiona mtu akishukua hivi, mara mbili. Ukiona ameinua hivi, huyo ndiye atakuwa corporal. Thank you very much. God bless you. Hiyo ingine nasema,
13 inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
ehe. Sema hiyo ingine.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
Ehe. Unasikia? Kuonya ni kama hivyo ninasema. Unaona vile ninawaambia? Hiyo ndio kuonya na kusema hii ni dhambi. Usifanye hivi. Fuata hivi. Haleluya. Kuonya ni kusema hii ni makosa. Usifanye makosa, fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mchungaji kazi yake ni kuonya na kusema hii ni makosa. Si hata nikisema ni makosa unanidharau. Hiyo ndiyo kazi yangu ya kusema hii ni makosa. Fuata hapa na wewe utafaulu. Juu nimepewa baraka na Mungu, nikupee baraka. Amen. Na usiposikia mimi utapata baraka wapi? Unafaa kusikia vile anasema tufuate hapa. Njia ni hii na itakupeleka vizuri. Hata kama unataka biashara yako, hata kama unataka maisha yako iwe sawa, fuata hapa na utapita na utakuta mlango imefunguka. Amen. Praise the Lord. Si hata nikisema hii ni makosa, kunakuwa na kakundi ya watu wanasema hiyo ni kai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiona kama vile niliona msichana anakuja na hatujamalizana. Vile tuliwachana kabla apate mtoto hatujamalizana.
Nikumwambia wacha tutaongea naye kwanza ili tumalizane, akuje aombewe mtoto vizuri kwa jina la Yesu. Lakini si atakuja ate baba hapo hapo, hapana. Wacha kuja tuongee vile tulimalizana, tumalizane tena vizuri. Alafu ukikuja wewe ni msafi na mimi ni msafi. Haleluya. Pia Bwana Yesu makofi kama hiyo ni mzuri. Maana inafaa kusema ukweli, maana ukweli utatuweka. Askari mwema anapenda kusikia ukweli. Hiyo ingine.
15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa harari neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Unasikia? Namba 16. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Mtu ambaye hataki kufuata kanuni na maneno ya Kikristo, ashotwe na mambo ambaye ni ya dunia hii, utakuta ule mtu anakaa katikati. Dakika mwisho ule mkola kinywa johi, dakika mwisho ule kora msharati, dakika mwisho utakuta akifanya vituko, dakika mwingine utakuta akivuta sigara. Sababu gani? Roho na wacha nitasema aje? The moment mule mtu mnatembea na yeye, hakuna siku nakwambia tujifunge kwa sababu kitu fulani, tuombee kitu fulani. Yeye ni kushida akisema, mnaonaga hii serikali namna gani? Sasa mnaonaga opposition inakaaga aje? Hii mashamba, huyo mtu anakuaga tu ameshotwa na mambo ya dunia. Sababu gani? Hiyo ndio iko ndani yake. Ni askari wa dunia, si wa kibiguni. Askari wa kibiguni, mkiongea dakika mbili utasikia kianza kukurudisha katika wokovu, katika Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arokumio. Tujiepushe na watu wa aina hiyo ambaye hakuna wakati atakwambia mambo mazuri vile tunaendelea vizuri. Kazi yake ni kusema hata rangi yenye mlipaka haikuwa mzuri, hata hizo vitambaa ziko kwa kona, hata mlango, hata vile ninaona wamama na faaga, hata vile naona wazee wa siku hizi. Hiyo mambo yote ni mambo ya dunia. Inafaa tuangalie ya Mungu ni gani, na uanze kufanya wewe. Pitia kwa shida, upitie kufanya hayo, na uteseke ukionyesha wengine kupitia tabia, kupitia maneno na kupitia mienendo yako, ili wengine wakufua. Hiyo ingine nasema aje tukimalizia?
Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Haya. Kadha wa kupindua nini?
Kadha imani.
Imani ya watu.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila aitendaye alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Unasikia? Yeyote anataja ate nimeokoka, ninaenda mbinguni, mimi ni Mkristo, afanye nini? Afanye nini? Dukiwe na hinya, afanye nini? Asipoacha, si unaona atakuwa pande gani? Haleluya. Maana kiata hiyo ingine, lakini hatutasoma. Inasema aje? Na katika nyumba kubwa, nyumba kubwa ni kusema Wakristo sisi zote. Sisi zote ni watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu. Sisi zote tuko hapa. Kila mtu ako na kazi yake. Nikumaliza namaliza. Na haleluya. Hiyo 20 inasema basi kwa sababu ya hayo mambo yote tumeambiwa, hiyo nyumba kubwa, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima Vingine tusimame kwa jina la Yesu. Ukitaka kuwa na heshima, kuwa chombo kizuri katika nyumba ya Mungu. Maana ukikaa kama hueleweki, hiyo chombo ama hiyo vyombo, wewe ni tuseme chombo, hautakuwa wa kutumiwa. That's why unakuta Biblia inasema kwamba chombo chochote kikiweza kujitakaza. Hebu nione chombo yoyote iko hapa. Naona vile mmeinua mikono. Ambia jirani yako, chombo chochote kikijitakasa, muangalie tu, Mungu anaweza kukitumia. Haleluya! Maana ni chombo ina heshima yake. Amen. Ukitaka kuwa na heshima, control yourself, maongeo yako, tabia zako, ona gucerera wonekani itha, ona kwa kunyitanira na aria angĩ, hata kutoshikania na wengine. Jifunze kuwa moja katika nyumba ya Mungu. Tuna baba moja ambaye ako mbinguni. Mimi ni prefect tu ya kuangalia, aliniambia niangaliage. Mtu akitaka baraka ninampatia. Mtu akitaka kuombewa namuombea anapona. Mtu akitaka kufunguliwa aliniambia na kufungua. Mimi ni prefect tu, hata mimi ni chombo cha. Amen. Tufanye kazi yake bila kunungunika, bila kuangaliana. Haleluya. Na kila mtu akisimama akiwa chombo na askari, haleluya, Mungu atakuja kumtumia na yeye atakuwa chombo chenye heshima. Kuna mtu anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Leo hii tunasoma kwa Biblia. Wengine tunakuwaga na kiburi kama mimi na wengine, na hatujaandikwa hata kwa gazeti ya Kenya ile itagwa Star, hata kwa karatasi nyingine yoyote hatujaandikwa. Bado tunakaa kama tuko mbele sana, Mpaka salamu taki unakaa tu kama inafaa. Zote tujue, including myself, tumeitwa na huyu Mwenyezi, tuwe waaminifu, akuje atutumie, akuje akae nasi na atutumie. Chombo cha Mungu. Fanya hivi, mimi ni chombo cha Mungu. Sema vizuri, mimi ni chombo cha Mungu, nitaendelea kujitakasa. Mimi ni askari, nitaendelea kufuata kanuni na sheria za Mungu. Haleluya! Mwenyezi Mungu unisaidie, maana akitusaidia tutaweza kusimama. Amen. Naona mtu aleta green card. Unaona mtu amekula green card ni kwa sababu amejaza na kule imesemekana yeye amefanya nini? Amehitimu. Wanaangalia miaka, wanaangalia umri, wanaangalia nini, wanaangalia nini, unakula green card. Hivi ndivyo mtu akiwa mwaminifu. Amen. Mtu akiwa mwaminifu, mtu akutii katika nyumba ya Mungu, katika nyumba kubwa hii inaitwa kubwa